Ebana, kumbe Zuchu anafosi penzi kwa Diamond Platnumz, yani analazimisha kuonekana kwamba yeye ndiye ambaye anamiliki Diamond Platnumz, ilhali Diamond anafanya vile kwa ajili ya biashara, ila si kwamba yuko serious na huyu binti. Jamani, si maneno yangu bali ni maneno ya chawa fulani hivi amazing, anaenda kwa jina la Aristote. Of course usiku wa jana unafahamu kulikuwa na tukio la Mbosso na ilihudhuriwa na watu kadha wa kadha kama ambavyo tulipewa ratiba na watu ambao walikuwa invited ikiwemo Hamisa Mobetto, Mama Dangote pamoja na mastaa kadha wa kadha. Lakini kitu ambacho nimekuja nacho hapa ni kumhusu Diamond Platnumz na Zuchu, kwa sababu katika eneo lile pia walikuwako. Lakini zaidi Aristote kuna vitu ambavyo amevizungumza kuhusiana na penzi la Diamond Platnumz na Zuchu, huku pia akimgusia Aaliyah kwa mbali, kama ambavyo tumepata taarifa siku za hivi karibuni kumuhusu Aaliyah kwamba amekasirishwa, amekasirika vya kutosha na matokeo yake ameamua kusign out pale WCB na kwa sasa hayupo kabisa pale Usafini. Na ukitaka kulishuhudia hilo, jaribu kufuatilia vizuri vipindi ambavyo alikuwa anavifanya pale Wasafi, kama utamuona ama kusikia sauti yake ama katika posti zake ambazo anaziposti. Of course Aaliyah hayuko tena Wasafi, na kile kinachodaiwa ni kuhusiana tu na ukorofi ama ugomvi uliopo kati yake na Zuchu, japokuwa sio ugomvi kivile, ila tu kitendo cha Diamond Platnumz kuwa na Zuchu kwake kimemuuma. Alafu ukizingatia pia ule upande wa Diamond Platnumz sasa hivi umehamia kwa Zuchu. Kwa hiyo yeye amekosa company, amekosa mtu wa kumtia moyo, amekosa mtu wa kumtetea kwa sababu Esma pamoja na Mama Dangote wote wamemsaliti. Sasa Aristote amezungumza mambo kadha wa kadha. Ikiwa sisi huku tunajua kwamba wawili wale wanapendana na ni wapenzi, lakini kumbe kuna vitu ambavyo vinaendelea kati yao, kwamba kuna mmoja anataka iwe kweli, lakini kuna mmoja anajua tunafanya kwa ajili ya biashara. Can you imagine yale makisi kama yote alafu useme tu ni biashara? Lazima tu kwa namna moja ama nyingine mtu aseme hapana, hivi mimi nafanyaje mambo kama haya alafu baadaye naondoka tu bila kuwa na wewe? Inakuwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Wengi sana katika hii kapo huwa wanafikiri hivyo kwamba wanafanya hivyo kibiashara, lakini kufanya kibiashara si wangekuwa tu karibu hivi kukisiana, bana, zero distance, kucheza pamoja, kukaa nyumba moja, of course kwamba wanaishi wote lakini wanapika na kupakua. Sometimes unaweza ukasema kwamba ni mtu na msanii wake tu, yaani kuna viashiria ukivitazama unaona kabisa kuwa ni wapenzi. Sasa Aristote ameulizwa kuhusiana na penzi la huyu Diamond Platnumz na Zuchu. Majibu ya Aristote ni kama ifuatavyo. Aristote anakuambia Zuchu ndo anang'ang'ania kwa Diamond. Yaani Zuchu ndiye anayeng'ang'ania kwa sababu kila Diamond akijitahidi kukaa mbali kuonyesha kwamba ni mwanamuziki wangu, tunafanya tu biashara, lakini Zuchu anajaribu kuonyesha umma kwamba yeye ndo anamiliki. Lakini kwa hiyo Zuchu yeye anajaribu kujiongeza ili mradi watu mjue tu ukweli, lakini Diamond anakwepa kwa upande wake. Zuchu anajiongeza kuona kwamba hapana, mimi sio msanii wake tu bali ni mpenzi, lakini Diamond kile ambacho anakifanya yeye ni kuonyesha kwamba ni mwanamuziki wake. Nakumbuka hata kuna siku Diamond Platnumz aliweza kumjibu bosi wake Babu Tale pale ambapo Babu Tale alipomuuliza, alipomshauri kuhusiana na kuoa, alipomwambia kwamba muoe tu huyo, pale kwenye ile posti ambayo aliweza kuishare Diamond akiwa amepewa ile zawadi ama surprise na Zuchu, ile cheni ambayo ina sura yake kule South Africa. Bila shaka alifanyiwa surprise ikiwa ni zawadi yake ya birthday thamani ya milioni 29. Ndipo Babu Tale akasema unasubiri nini, si uoe hapo? Diamond akasema hapana, wa kuoa hayupo, wa kuoa yuko wapi? Huyu ni mwanamuziki wangu tu, hayo mambo ni ya kizungu, yani hizo kisi zisitushtue ni za kizungu. Kwa hiyo Diamond hivi anavyovifanya ni kwamba yeye kwa upande wake anafanya vile kwa ajili ya biashara. Unajua siku zote biashara ukiona kabisa kwamba nikifanya hiki kinaenda ama kinatembea, basi unatakiwa focus hapo hapo hapo. Kwa hiyo ameshaona kwamba yeye na Zuchu wakiwa pamoja mambo yao yanaenda, unafahamu, kwa anaamua kufanya hiko kitu kwa ajili ya biashara yao kwenda ama kutangaza mziki wao ama lebo yao na kujitangaza wao wenyewe binafsi. Kwa ndo maana Diamond Platnumz anajitahidi kuonyesha hivyo, lakini Zuchu anang'ang'ania na force kwamba huyu ndiye wangu. Lakini kwa habari ya ndoa, je, Aristote amelizungumziaje hilo swala? Aristote kwa habari ya ndoa pia amezungumza kwamba hapa hakuna kitu.
Yani hakuna kitu kabisa kwamba Diamond Platnumz sio wa kumwoa Zuchu, yani anakataa kabisa. Yani pale Zuchu atadunda hata kama amempenda vipi. Masuala ya kuoana, Aristote anakuambia acha tuone, ila hana uhakika. Anakuambia acha tuone, lakini sina uhakika. Lakini ameguna sana kwamba kwa upande wake atarajii kuona ndoa kati ya Zuchu na Diamond Platnumz. Sasa sijajua ni kwa nini watu wengi sana wanatia mashaka kwa Diamond. Of course majibu yako wazi kabisa kwamba Diamond historia yake ndo ambayo kila mmoja ameikariri. Unafahamu mtu hata kama akibadilika mtu aweze kukuamini ghafla mpaka ufanye kitendo, yaani mpaka ufanye kweli kwamba nimebadilika jamani, nimeoa. Lakini kwa maneno maneno tu kwamba nitaoa, nitafanya nini soon, watu wanasema mara ngapi umesema soon, mara ngapi umetangaza hadi tarehe za Valentine karibia miaka 2 mfululizo, lakini haukufunga ndoa ama haukuoa. Kwa hata kwa Zuchu watu hawaliamini hilo, ilhali wawili hao tunajuzwa kwamba tayari hata kule Morogoro kule Uluguruni, amini kwa ndugu zake upande wa baba yake Diamond Platnumz, tayari Zuchu alishapelekwa utambulishoni, mila zote zilifanyika, lakini hata Zanzibari barua na kila kitu tayari kimeshafanyika, kodi wao tu wenyewe. Lakini sasa ni kwa nini watu wa karibu wanakuwa na mashaka na hawa watu wawili kwamba si watu ambao wakuoana? Zuchu tunaambiwa ana force, lakini kwenye upande wa comment huku watu wengine wamesema ni kweli, ukitazama ni kweli Zuchu ana force. Lakini kwa upande mwingine watu wanasema hivi, wewe kwa mfano ndo ungekuwa wewe ndo msanii, alafu Diamond anataka mfanye kitu kama hiko ili mradi tu kuleta wateja, hivi kweli utaondoka katika hali hiyo? So utang'ang'ania tu hivi, mnakisiana kabisa, afu useme ni biashara, afu ukizingatia wewe ni star mkubwa ambaye kila mwanamke huko nje anamtamani. Can you imagine? Yaani unamwachaje mtu kama huyo kwa mfano? Na ndio maana Zuchu anang'ang'ania kweli kweli. Yaani Zuchu liwalo na liwe, kama utajua mimi ni msanii wako, lakini mimi ndo nimefall in love, nimekufa, nimeoza. Kwa utajua wewe kama utazika ama utasafirisha, utabadilisha maamuzi ama utaganda hapo hapo. Na ni kweli Zuchu anajitahidi kweli kweli kuthibitishia umma kwamba yeye na Diamond Platnumz wako hivyo, yani wako hivyo. Sasa ndo hivyo Aristote anatuambia kwamba Zuchu anajipendekeza, yeye ndo anaforce penzi pale. Yeye ndo anaforce penzi. Ikiwa Aaliyah binti wa watu alikuwa na mapenzi kama yote kwa Diamond Platnumz, aisee, ogopa sana jamani kwamba mtu unakuwa unampenda kweli kweli mwenzako, alafu mwenzako aonyeshe hata ile hali ya kukupenda. Yani yeye anakuambia kabisa kwamba wewe kama unataka kuwa na mimi basi kubali kuwa side chick, yani kuwa side, yani kuwa kama mchepuko, kwamba naweza nikaoa, naweza nikaingia kwenye mahusiano na mtu mwingine, lakini wewe unakuwepo bado. Yani sio mtu ambaye nitakuweka ndani kama mtu wangu kabisa for permanent ama milele na daima, unaelewa kwamba nitakuoa, sehemu ya mali zangu utakuwa nazo wewe. Kwa upande wa Aaliyah pia amepata kuzungumzia Aristote na kusema kwamba kuhusu Aaliyah yeye hawezi kuyaongelea kwa sababu naye pia anasikia kama ambavyo sisi tunasikia. Yani kama vile ambavyo sisi tunasikia Aaliyah hayuko WCB, Aaliyah ameondoka, Aaliyah amenyang'anywa gari, Aaliyah haelewani na ile familia tena, yani wamemsaliti na kadhalika. Yani ni kwamba hata yeye pia anasikia hivyo hivyo, hawezi kuliongelea. Kwa kweli kitu ambacho ukijui haupaswi kukizungumzia, maana maneno ni mengi, unakuta kumbe Aaliyah yuko zake tu likizo, ndo maana haonekani, ama ni kipindi tu ambacho ameamua kujipa time ku stay low key kwenye mitandao ya kijamii. Kwa unaweza ukaongea hapa, kumbe mambo si mambo tena. Anyway, drop comment yako kuhusiana na hili. Kwa jinsi ulivyomfuatilia Zuchu mahusiano yake na Diamond Platnumz, umeshadhihirisha wewe mwenyewe ama ulishawahi kugundua kwamba Zuchu ndiye anaforce, anajipendekeza ama kung'ang'ania, ikiwa Diamond anafanya vile kwa ajili tu ya kupush biashara na mambo mengine kama hayo. Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikuta.